Inasema Yesu Kristo mwenyewe alikuwa na mitume 12.
Aha.
I mean, you want to mean hii 12 zote ni za hazina maana? Amen.
Amen.
Hizi 12 zote hazina maana. Yesu mwenyewe alipokuja aliwachagua mitume 12, na hapo ndipo huduma ya Yesu ilisimama.
Aha.
Hao watu 12 ndio mpaka wa leo tunawaangalia kama founders of Christianity.
Aha.
Tunawaangalia kama waanzilishi wa kanisa.
Aha.
Amen.
Amen.
Na mpaka wa leo kanisa haijawahi shindwa.
Aha.
Kumekuja watu wa kunyamazisha kanisa. Kumekuja watu wa kupersecute kanisa.
Aha.
Kumewekwa sheria za kufunga kanisa.
Aha.
Oh my good people, are you understanding what I'm talking about, somebody?
Yes.
Kumekuja kuinukia kanisa.
Aha.
Wachawi wameinukia kanisa.
Aha.
Lakini kwa sababu ya misingi ya 12, kanisa inaendelea kusimama. Kuna kitu utaanzisha mwezi wa 12 na itakwenda kusimama.
Amen.
Wachawi watakuja, warogi watakuja, lakini watakuacha umesimama.
Aha. Aha. Amen.
Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
He chose 12 disciples. 2026 years later, what was begun by 12 people, it is still standing.
Number
12, it is a number of establishment. It's a number of foundation.
Amen.
Divine foundation.
Amen.
Ukikosa kupata neema mwezi wa 12, Januari utapata bure.
Aha. Aha.
Februari utapita bure.
Aha.
Lakini ukielewa mwezi wa 12 kazi yake ni gani, kuna vitu utateremsha katika maisha yako.
Aha. Amen.
Utatumia huyo mwezi kuomba na kutafuta uso wa Bwana, na mwaka utabadilika.
Aha. Aha. Amen.
Mimi nimetumwa na Mungu nikutangazie.
Tangaza.
Wale hamjajenga, 2026 unakwenda kujenga.
Aha. Amen.
Wale hamjapata baraka, mwaka wa 2026 tunaenda kukamata baraka.
Aha. Amen.
Tingiza jirani yako, mwambie December, December, December.
December, December.
Kaa tayari.
Kaa tayari.
Kuna kitu kinakwenda kutendeka.
Kuna kitu kinakwenda kutendeka.
Amen.
Amen.